Ukweli kwenye hoja ile ya Zitto Kabwe, mimi niseme namuunga hoja ya Zitto Kabwe. Kwa nini namuunga? Ujue sio komediani wote wana akili. Wachache ndio tumekuwa tuna akili kama sisi ambao tunajitambua. Kwa sababu kiuhalisia huwezi kuulizwa eti mihimili mitatu ya nchi huijui. Yaani huwezi kuulizwa mihimili mitatu, wewe unaenda kufanya nini tena bungeni?
Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe si comedian, unaijua mihimili mitatu ya nchi?
Naijua.
Itaje.
Bunge, mahakama na serikali.
Ehe. Makofi kwake. Kumbe sio nyumbu wewe.
Si umeelewa? Huko nitoe. Kwa hiyo wapo watu ambao tunajielewa kama sisi na tumeenda kuchukua fomu tukiwa na mantiki ya kubadilisha mtazamo wa watu wengine, kwa sababu kuna watu wanaamini kabisa labda comedian wote hawana akili, comedian wote labda ni nyumbu, lakini wapo manyumbu, si umeelewa? Wapo ambao hawajielewi, wachache tupo ambao tumeamua kusimama na kuonyesha namna gani comedian tunajielewa na tuko tumenyooka. Nimejibu swali lako vizuri? Sawa.
Mimi kwa upande wangu unajua kitu kimoja. Unajua hoja, ndugu mwandishi, inajibiwa kwa hoja. Hoja inajibiwa kwa hoja. Yeye Zitto ametuchallenge baada ya kuona sisi tumechukua fomu sana za kugombea ubunge, lakini baada ya kuchukua fomu za kugombea ubunge ameona tukitumia vyombo vya habari tukiongewa, tukiojiwa. Kwa hiyo ametafsiri kutokana na mahojiano sisi tunaoulizwa na waandishi wa habari. Na hiki ni kilio cha wana CCM wengi. Ndio maana tunapambana, mwana CCM yoyote ambaye uwe umechukua fomu hujachukua fomu, jitahidi kuna baadhi ya vitu uvifahamu. Kama uwezi usiendelee, usiende kwenye mic ukazungumza. Kwa sababu Zitto ana haki kutuambia kuwa baadhi ya watangazaji, baadhi ya waigizaji, baadhi ya comedians, baadhi ya wachekeshaji wanaudogosha muhimili wa bunge. Unaweza ukasema ni kweli, kwa sababu huwezi kuona mtu upo kwenye mic, umevaa nguo ya chama, umeshika mic, unaulizwa kuhusu ilikuwa ni sera nini? Mswada, kuhusu mswada.
Mswada.
Unashindwa kudescribe mswada ni nini? Sasa jiulize, mswada ukileta bungeni wewe utautambuaje? Huu kama huu ni mswada au sio mswada? Kwa sababu bungeni ndio sehemu miswada inayopeleka labda mswada wa sheria, mswada wa nini, ili kwenda kuchambuliwa pale na kupigiwa kura uweze kupita au kutokupita. Sasa kama wewe unaenda kuchukua fomu, mswada haujui ni nini. Kuna muda mwingine kuna maswali mengine mtu ukiulizwa unatakiwa umwambie bwana no comment, sina jibu, au mwambie wewe unaniuliza sitaki uniulize hilo swali kama hujui. Na ndio sisi wana CCM wa ndani tunashauriwa hivyo. Swali huwezi kulijibu usilijibu. Juzi namuona kakaangu Shigongo naye ameenda kusimama jimboni kwake anasema niliwaahidi fulana nimeleta sijaleta. Zile ni ajenda ambazo zinaua chama chetu, ambao mimi siko tayari kuona unasimama juu unasema niliahidi fulana miaka mitano unaahidi fulana unaambia nimeleta sijaleta. Hatupaswi kuchukua vitu vidogo vidogo tukapeleka mbele tukachafuliwa wote. Kwa hiyo mimi nimwambie Zitto, tushindane kwa hoja. Zitto, tushindane kwa hoja. Kama hata tushindane kwa hoja kwenye mtandao, tushindane kwa hoja kwenye mtandao. Kama hata tushindane kwa hoja kwa vikao, tufanye vikao, lakini lazima tumjibu Zitto kwa hoja. Tusimjibu Zitto kwa kusema mimi napendwa. Hapana. Clip inaenda inatembea worldwide. Yaani unawezekana mimi nikapendwa Mburahati, lakini ile clip niliongea inaishia Mburahati. Maana ile clip watanigeneralize, watageneralize chama changu chote, familia yangu, watu ninaoishi nao watawageneralize. Lakini kama nimeamua kujibu kitu kwa hoja, basi nimjibu kwa hoja. Yeye kaleta hoja pale, alipaswa mtu useme okay, nimeona chama fulani kinani attack, kinasema hivi hivi. Pale sasa una describe okay, mswada manake ni hii, mihimili ya bunge ni hii. Unajibu hapo tayari, unaambia leta hoja nyingine. Lakini huwezi kusema hoja mimi napendwa. No. Mimi siwezi kumbeza, na mheshimu Zitto, lakini simkubali. Simkubali kwenye utendaji wake. Mimi na Zitto ukiniweka mimi mtendaji kuliko Zitto. Zitto ni mdomoni, anaongea sana mdomoni, na ndio maana anajua kutu challenge mdomoni. Lakini kiutendaji mimi Zitto anitoi. Mimi ni mtendaji mkubwa. Ni mtendaji mzuri, najiamini kwenye utendaji. Lakini Zitto atanijibu kwenye, atanizidi labda kwenye weledi wa ku describe, wa ku raise issue. Unajua kuna ku raise issue na ku describe issue. Zitto anajua ku raise issue na ku describe issue. Mfano kama kwenye escrow, ali raise issue aka describe. Lakini kwenye utendaji mimi ukiniweka na Zitto namtoa no count. Kwa hiyo kama mimi ananitoa no count kwenye ku raise issue, natakiwa nijifunze kule kwenye issue naenda ku raise vipi. Unafika bungeni, okay, uta raise vipi issue?
Mswada umeleta pale, unatengenezaje challenge ya ule mswada? Kwa hiyo lazima tujue kujibu hoja kwa hoja. Kwa hiyo mimi niwaambie wanasiasa wenzangu, watu ambao tumeingia kwenye ubunge, tusiache kujibu kwa hoja. Tukiona swali hatuliwezi tunyamaze kimya. Kwa sababu unapojibu tena umevaa sare ya chama, tunaonekana wote manyumbu. Wakati wengine wasomi. Nyumba. Unatengeneza nyumba, unaweka vyumba vingi, utafikiri godown. Nilimwambia mwenzio, unataka kufuga, unataka kufanya kuhamisha hiyo godown ya Silent Ocean. Manake sisi wote ni mabalozi kule. Kajenga nyumba ina kubwa, utafikiri godown. Sasa labda anataka kutuazima sisi ceramic, Imperial Ceramic tukahifadhi baadhi ya vitu vyetu. Nyumba vyumba vichache, vinne, vitano umemaliza. Achana vitu vingi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nimechukua nafasi hii na nyinyi waandishi wa habari kuwapa fursa. Mwandishi wa habari yote anayejenga, Riki, naona leo umembeba Ali. Mtu wa maana kabisa ndugu yangu. MWIJAKU, MWIJAKU unamuona? Ali, unamuona? Riki, najua siku zijazo utaanza ujenzi. Karibu Imperial. Sawa, najua sehemu uliofikia maneno ya kizungu. Njoo bwana mkurugenzi, huyu tumtazame kwa jicho la pekee. Ni kijana ambaye anapambana, naona juhudi zake, naomba akija tumpe half day. Typhon, you have to focus on this guy.
This one.
This one, Rick, this one. You have to focus on him because you are going to offer him something regarding his apartment.
Help you, help you.
Kwa hiyo waandishi wa habari, nachukua nafasi hii, kama una ujenzi nione. Kama una ujenzi nione. Sisi Imperial Ceramic tupo sio kwa sababu tu ya kupata faida. Tumefanya uwekezaji huu kwa sababu kila kijana kesho yako isiwe ya maswali, kwa sababu hakuna uwekezaji mzuri kama kuwekeza kwenye nyumba. Na nyumba sio tu ujenge nyumba, tengeneza nyumba hata mwenyewe unaweza ukaamua leo nishinde nyumbani ukapata tamani. Ndio maana sisi tumeleta bidhaa za classic ambazo zina last longer. Ninavyosema zina last longer, zinaishi muda mrefu, kwa muda mwingi zinakaa. Kwa hiyo niwakaribishe sana hapa jamani, na leo tumezindua, na kila wiki nitakuwepo hapa dukani. Mteja yote ambaye atakuja kununua mzigo kuanzia wa shilingi milioni 5 nitampelekea mimi site kwake, na nitampelekea popote pale mzigo wako unapoenda, kama balozi wa Imperial Ceramic. Kama una lolote mdogo wangu Stan Bakora, tayari nimekukaribisha kwenye familia hii na leo unapata tiles 300. Kama una jambo lolote kuambia Watanzania kuhusu Imperial Ceramic.
Jamani, habari zenu?
Salama, itikeni jamani, acheni roho mbaya.
Mbona mwitikia au mmechukia kupewa hizo tiles 300? Nice, umepewa ofa. Kila mtu kapewa.
Ni comedian huyu lakini ila sio nyumbu huyu.
Kwa hiyo bwana, kwanza kabisa mimi ningependa niwashukuru Imperial Ceramic. Kiukweli walichokifanya ni kitu kikubwa sana, na wametukuta kwenye wakati ule ambao wengine tunaendelea kufanya ujenzi. Kwa hiyo kwetu tunaona kama mmetusaidia. Kwa hiyo niwapongeze jamani, makofi jamani. Lakini la pili ni mshukuru ndugu yangu DC. Pengine kipato cha tiles 300 nadhani mnakijua ni kipato kingi sana. Kwa hiyo kupata hiyo ofa kwangu ni jambo zuri na jambo kubwa. Kwa hiyo nimshukuru sana na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumleta kwenye wakati huu. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru sana. Sina mengi ya kuzungumza zaidi ya shukrani kwa sasa, kwa sababu moyo wangu umejawa na furaha, naogopa nitakuja pengine
Usilie, usilie. Ndoto ilikuwa inakufa. Oh, MWIJAKU pale nifugie tumbuzi. Hapana, ni nyumba. Kwa nini ufuge mbuzi? Usilie, najua hukuamini kwa sababu stadi wakati naambia twende, jana nilipita kwenye site yake mkurugenzi.